Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, naomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa raundi ya pili kwa upande wa kombe la shirikisho ambapo Yanga atakuwa nyumbani akimkaribisha TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19 Februari mwaka huu, ambapo utakuwa ni mchezo wa pili kwa upande wa timu zote mbili. Ikumbukwe tu mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho Yanga aliweza kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi katika uwanja wa US Monastir nchini Tunisia, ambapo TP Mazembe akiwa nyumbani aliweza kumchakaza mwenzake goli 3-1. Hivyo Mazembe akaibuka na ushindi wa pointi 3 huku Yanga akibuka na kichapo cha goli 2 na kuambulia pointi 0. Nabi ameweka wazi utimamu wa kikosi kuelekea mchezo huu, ni namna gani wameendelea kufanya mazoezi na kuondoa makosa ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wao wa kwanza. Sioni kama tunastahili kufanya makosa kama yale tuliyofanya Tunisia. Tunajua kwamba haikuwa mechi rahisi, tunakwenda kukutana na timu nyingine bora, lakini tunapaswa kucheza kama Yanga yenye njaa ya mafanikio. Hiyo ni kauli ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nasri Nabi. Aliweza kuweka wazi kama ni namna gani wameendelea kufanya mazoezi kwa nguvu, nia na dhati katika kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe ambao wanatarajiwa kupiga Februari 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweka wazi ni namna gani maandalizi ya kikosi chao kuelekea mchezo huu yameendelea kuwa mazuri na makubwa, kwa maana wachezaji wameendelea kuonyesha motisha, nguvu na morali, ari ya kuhitaji kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa maana wameweza kuangalia ni namna gani katika michezo hii basi timu za nyumbani zimekuwa zikitumia vema na sahihi kabisa uwanja wake wa nyumbani kuhakikisha wanapata matokeo, kwa maana ndio msingi mkubwa katika michuano hii ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Afisa habari ameendelea kusisitiza na kuzungumza kwamba wachezaji namba 12 ambao ni wa klabu ya Yanga ambao ni mashabiki na wapenzi wa klabu hii wanaombwa kufika uwanjani siku ya Jumapili kuhakikisha wanatia morali, nguvu na shauku kwa wachezaji wao kuelekea mchezo huu wa pili wa kombe la shirikisho ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha TP Mazembe. Tumesikia baadhi ya wachezaji hapa, nikiwa namzungumzia Fiston Kalala Mayele amesema ni namna gani amemisi kutetema na amemisi kuwaona wananchi na mashabiki wa klabu ya Yanga wakitetema. Hivyo kama wachezaji wataonesha nguvu, morali na nia ya kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa katika uwanja wa nyumbani. Pia wamesisitiza na kusema kwamba bonus ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kununua magoli yao, basi amesema ni moja ya chachu ambayo inawapa deni wachezaji wa Yanga kuhakikisha wanafanya vema kwenye michuano hii baada ya rais kuweza kushuhudia ni namna gani kuna umuhimu wa kuwa na sambamba na vikosi hivi kwenye michuano hii ya klabu bingwa ya Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba kikosi mpaka sasa kiko kwenye utimamu wa hali ya juu, kitu ambacho kinawapa imani na nguvu, kwa maana wachezaji ambao walikuwa ni majeruhi tayari wamekuwa kwenye fitness, lakini pia wachezaji ambao walikuwa kwenye fitness wanaendelea kuongezewa fitness zaidi kuhakikisha wanaendelea kumaintain viwango vyao kusudi waendelee kuwa sambamba na wachezaji wengine katika kikosi katika kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe kwa upande wa kombe la shirikisho ambao wanatarajiwa kupigwa Februari 19 mwaka huu. Cedric Kaze amezungumza ubora wa klabu ya TP Mazembe kwamba sio timu ya kubeza, lakini pia tunajihakikishia kwamba tutafanya vizuri kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata pointi za nyumbani kusudi tuendelee kuwa kwenye nafasi nzuri. Lakini pia kocha TP Mazembe Mihayo amepania kurejesha heshima ya Mazembe msimu huu licha ya kwamba hawajafanya manunuzi makubwa ya wachezaji ghali. Yanga ni wachezaji wazuri sana eneo la ushambuliaji, wana Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye yuko katika kiwango bora, lakini pia wana wachezaji wazuri eneo la kiungo. Kwa hiyo tunakuja kiujumla, tunatakiwa kujilinda na kwa uaminifu na kuhakikisha tunacheza kwa discipline kubwa. Hiyo ni kauli ya kocha wa Mazembe Parfum Mihayo ambaye ameweka wazi katika ukurasa wake wa mtandao kwamba ni wanahakikisha wanakuja kucheza na timu ambayo wanajua ina washambuliaji, lakini pia ina viungo ambao wana uwezo wa kupoza mashambulizi, lakini pia muda wowote wana uwezo wa kufanya lolote katika mchezo wa klabu ya Yanga. Ameendelea kusisitiza kwamba huu ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini wameandaa kikosi ambacho wanaamini kitaenda kufanya vyema katika mchezo huu. Cedric Kaze amezungumzia pia kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana wapo nje ya kikosi. Hapa nikiwa namzungumzia Bernard Morrison ambaye amekuwa yuko nje ya kikosi Tangia kufunguliwa kwa dirisha dogo alipoweza kuondoka kambini bila ruksa, lakini baada ya kurudi pia akapata adhabu, basi ameendelea kuwa nje na aliweza kupata ugonjwa wa groin na kufanyiwa upasuaji na aliweza kuachwa hapa katika klabu ilivyokuwa ikielekea Tunisia katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Monastir. Kwa hiyo Cedric Kaze amezungumza kwamba bado tutaendelea kumkosa Bernard Morrison kwenye michezo hii, kwa maana bado anaendelea kutumikia kifungo cha adhabu yake, lakini pia bado hajawa kwenye fitness nzuri na hajafanya mazoezi na kikosi kwa muda mrefu, hivyo atakuwa ana consistency nzuri katika kuhakikisha wanaishi kwenye falsafa ambayo walimu wameendelea kuwapa wachezaji wao katika kuhakikisha wanaandaa vyema kikosi kuelekea mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe kwa upande wa kombe la shirikisho katika siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, hapa chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku. Utakuwa nami Ngoswe Brand mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za kimichezo, na nikutakia wakati mwema. Until next time, bye bye.